Ambapo Tanzania tulionyesha udhaifu mkubwa na hasa kuruhusu mabao katika dakika za jioni.
Tanzania ilipoteza umakini. Timu ilicheza vizuri, lakini area ambayo tulianguka ni pale kwenye ile neno tutakuwa rahisi, lapse of concentration, eh?
Okay.
Yes.
Niko sahihi kusema hivyo?
Lapse in concentration.
Lapse in concentration. Unapopoteza umakini katika baadhi ya nyakati, either opponent atatumia kupoteza kwako umakini na kuweza kucapitalize makosa yako na akapata goal, either asipate. Mechi ya kwanza ya Kinshasa kuna makosa walifanya kina Inonga wakipoteza umakini katika baadhi ya nyakati, lakini hatukuweza kucapitalize yale makosa yao.
Nyakati
Lakini sisi tume pata hiyo lapse ya concentration, tukaja kutupa kiukweli mchezo kwenye mazingira ambayo kidogo ni magumu sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hakukuwa na kitu kingine kikubwa sana. Ukijaribu kuangalia kwa mfano hata sisi matukio ambayo yalikuwepo tulikuwa nayo, tumefungwa sisi goli tulikuwa tuna wachezaji wengi katika boksi yetu, sio, umeelewa eh? Ina maana kwamba tulikuwa kwenye idadi sahihi ya kwenda kuzuia, lakini tulifungwa magoli eh?
Yes.
Sasa ukiangalia kwa hilo, hiyo inakuonyesha kwamba kuna sehemu ambayo umekosekana umakini. Always hatutakiwi kuzungumza sana kuhusiana na kwenye mechi hii kwa sema bado kuna individualism, individual kwamba kila mmoja alikuwa na makosa fulani tukamzungumza fulani. Hapana, kwenye lapse of concentration au lapse in concentration tunasema kwamba hii ni makosa ya timu
Yeah.
kiujumla. Individual leo ungeweza kuona mtu ameslip alafu mtu kaenda kufunga lakini hiyo inaonekana kabisa timu yote iko ndani ya box, alafu unapigwa mpira, ule mpira unaingia, tuko watu 7 plus goalkeeper watu 8.
Ameenda mazima.
Kwa hiyo kiukweli hicho ndicho ambacho kilituletea shida bwana.
Ilikuwa ni disappointment kubwa sana kwa upande wetu kama nchi. Na Wilson, ulikuwepo pale Benjamin Mkapa, ulituaga mapema sana sana ya kwamba unakwenda kutazama mechi na ukatuahidi hapa alama tatu zinabakia nyumbani. Nataka nipate tu atmosphere ya uwanja, namna ambavyo goli la kwanza na la pili lilivyoingia, nini ambacho mashabiki walikuwa wanakizungumza kwa wakati ule?
Ya, kusema kweli ilikuwa ni nyakati ya huzuni. Umeelewa? Ya, nyakati ya huzuni kwa sababu ya muda ambao magoli yamekuja. Timu imeweza kubaki kwenye shape kwa muda mrefu wa mchezo. Wachezaji wametoa kila kitu ambacho wangeweza kukitoa.
Yeah.
Yaani leo kocha Hemedi Suleiman Morocco hawezi kuwalaumu wachezaji kwamba hawakujitoa, si ndio? Kwa sababu hii tunasema hizi ndo basics. Kabla ya kocha hajaja kuingiza vitu vyake vya kiufundi, wachezaji kwanza lazima wafanye vitu vya msingi kwa usahihi. Vitu vya msingi kwa usahihi nini? Kushinda vita zenu kwenye 50-50 balls, kwenye mpira wa kwanza, kwenye mpira wa pili, kujituma kiwanjani, kukimbia kilomita hizo zote wachezaji wamezifanya, si ndio? Shape ya mwalimu anataka timu hiyo shape kwenye shape ipi? The moment timu ikiwa haina mpira, shape ilikuwa pale. Ukiangalia distance, namna wachezaji walikuwa na move kiwanjani, distance ilikuwa sahihi sana. Ukiangalia distance ya mstari mmoja wa ulinzi kwenda mstari mwingine ilikuwa iko sahihi sana. Kwa hiyo wachezaji walifanya kila ambacho wangetakiwa kukifanya kwenye ule mchezo. Lakini again pale mwanzo Mkongo aligusia issue ya lapse in concentration. Dakika za mwishoni, dakika 87, dakika 90 plus, si ndio?
Yes, dakika za nyongeza kabisa.
Ndio wakati ambao tumefungwa yale magoli mawili. Kwa hiyo muda wa magoli kufungwa, nafikiri kila mtu unajua muda ule kila mtu ameshaona bana, hii mechi inawezekana kama alama moja tayari tumekwisha ipata, si ndio?
Tayari kama imekwenda sare. Yeah.
Lakini ndo wakati huo DR Congo wameonyesha quality yao kubwa. Sisi tumepoteza huo umakini, si ndio? Na mara nyingi timu za ukubwa au timu za uzani kama timu yetu, changamoto hiyo ya kukosa concentration dakika ya mwisho, dakika za mwishoni mwishoni ndo unaweza kuishuhudia, si ndio? Na inawezekana ziko mechi nyingine ambazo tumeonyesha hii lapse ya concentration dakika za mwishoni, lakini hatukuwa punished, si ndio?
Ndio.
Lakini jana kwa sababu ya quality, kwa sababu kuwa na lapse in concentration ni jambo moja, kuwa punished Na hiyo changamoto ambayo au udhaifu ambao umeonyesha ni jambo la pili. Quality ambayo DR wameingiza kwenye kipindi cha pili, Meschack Elia ameingia kipindi cha pili kwa dakika 72, yeye ndo anafunga goli mbili, sio? Kuna mtu anaitwa Nathaniel Mbuku, si ndio? Kutoka Dinamo Zagreb. Ukiangalia huyu mtu alivyoingia tena, wakati huo vijana wameshachoka, huyu ni mtu ambaye alikuwa anafuata watu miguuni, hakimbii, anafuata miguuni. Ilikuwa ni quality ya hali ya juu sana.
Kubwa sana, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo yoyote ambayo tunaweza tukazungumza, sui hatukuheshimu DR Congo, sui substitution za mwalimu, conclusion yake ni kwamba quality ya DR Congo imeweza kuamua hii mechi.
Ukizungumzia substitution, Ibrahim Masudi ananifanya niwaze hapa. Tutazame kiufundi zaidi, pengine wapi ambapo Tanzania tulikwama ndani ya dakika 90 za mchezo.
Ukiona goli la kwanza kwa mfano, ukiona clip ya goli la kwanza, eneo ambalo ikirudi nyuma, ukiacha hii hichi cha kwanza, ukiacha, nitakuonyesha kwenye eneo ambalo ni lapse of concentration. Kwanza acha hii goli ilipofungwa, kuna eneo ambalo mpira ulipotezwa na Kibu.
Yes, lile goli la pili sasa.
Goli la kwanza kuna mpira uliopotezwa na Kibu Dennis, sio? Unanielewa vizuri? Kuna area ambayo unajua watu wanapofanya transition, sio? Unaotoa mpira vizuri nyuma. Zamani Tanzania kama Tanzania walikuwa na shida ya kuweza
Mkongo, angalia hiyo substitution.
Yes, substitution.
substitution ya
Anatoka Bongonda kutoka Trabzonspor, yes, ya Turkey, anaingia Meschack Elia kutoka Young Boys.
Trabzonspor ya Turkey, ya Swiss.
Yeah.
Sasa ukijaribu kuangalia, angalia mpira umetoka nje, umetolewa nyuma vizuri. Angalia area ambayo ni nani ameutupa mpira kwanza. Mpira unavyoanza, kuna area ambayo ikirudi kwenye dakika 86 nitakuonyesha area ambayo unataka kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukacheza kutoka nyuma, lakini wakati mwingine pia huko mbele kuna watu ambao wanapoteza ule umakini. Umakini sio kupale mwisho tu kwenye kitukio ambacho kinatokea. Kuna area ambayo angalia hapo, unaona Kibu? Angalia hapo baada ya receiving. Angalia receiving ya ule mpira. Nini ambacho kitokea? Alafu kaanza kumfukuza nyuma. Mwisho wake nini? Hesabu idadi ya jezi 1 2 3 4 5 6 7 plus goalkeeper, unaweza kuona eh? Sasa concentrate hiyo lapse in concentration imeanzia kwenye area ya Kibu. Hawa wameutoa mpira vizuri nyuma.
Nyuma. Umeenda
Umefika kwa Kibu. Angalia kwanza yuko kwanza, mempa mgongo opponent.
Yes.
Mimi nilitaraji ule mpira angeweza kuzuia kwanza, akausubiri wenzake waje, lakini the way ameuzima it seems like yuko peke yake.
Angeenda. Yes.
Wakati anazima kuna mtu anakuja kufanya defender akafanya chip, ehe, kauzima ule mpira umeenda mbali.
Yani kazima chumba na sebule tunasema.
Kitu cha kwanza cho baada ya kuzima ule mpira, defender kaenda kufanya kitu kinaitwa anticipation. Amekwenda ku intercept ule mpira mbele yake, alafu yeye ndo akaanzisha mashambulizi na pasi yake ya mwisho imekwenda pembeni.
Yes, akapita mbele.
Baada ya pale cross, goli hapa.
Cross.
Unaona nini kilichotokea? Angalia idadi kubwa ya watu wengi wako tu. Angalia watu 1 2 3, watu wote karibia wanne hawana watu. Angalia mtu anatoka kule. Sio umeelewa vizuri kabisa. Huku ndiko kukosa huo makini ambao tunaweza tukawa tunauzungumza. Sasa tunaweza, zamani tulikuwa tuwezi kucheza, unatokea mpira nyuma huu moja kwa moja mpaka mbele, au unaanza kwa fullback, fullback anafanyaje? Anainua juu. But this time around hakuna hiyo kitu. Watu wanacheza kwenye, wanafanya build up, sio defense kwenye midfield, pasi inakuja mpaka unapewa mpira, basi unapewa mpira uweze kuulinda ule mpira. Na mipira namna hii ambayo ilipotezwa na kina Kibu si mmoja, ilikuwa ni mengi.
Ilikuwa ni mingi sahihi
Yeah.
Sielewa?
sana, yes.
Yeah.
Unapewa mpira, una control, unaanza unainama chini tena tena, Kibu anainama sana chini wakati mwingine.
Yeah.
Sitaki kumlaumu kwamba yeye sio kama yeye specific, lakini yeye kama yeye kama mchezaji akiona hii kitu anajaribu kuangalia kwamba matatizo yalianzia kwangu.
Yeah.
Kabisa.
Umeona?
Na unajua kwa nini Mkongo unasema
Na Wilson, sorry, wewe huna tatizo na substitution ambazo zilifanywa pia na Hemed Morocco ambazo mwisho wa siku zinazungumzwa sana ya kwamba ni substitution ambazo kimkakati pengine hazikuwa na mantiki kwa ule muda, na hasa substitution ambayo ilifanywa ya kumtoa Mudathir Yahya Bas anaingia Himid Mao Mkami. Substitution ya kumtoa Lusajo anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii kwa upande wako likaa sawa sawa?
no, unajua Esther, watu hawajui mpira. Sorry kusema hivyo. Sio? Yeah. Huwezi kusema Substitution ilikuwa ni mbaya, si ndio? Si ndio? Substitution inakuwa mbaya tu kwa sababu timu imefungwa, si ndio? Timu imepoteza mechi. So labda je, substitution wakati inafanyika vipi kama timu ingeshinda bado substitution ingeendelea kuwa ni mbaya, si ndio? So watu wanazungumza kwa mfano substitution ya Lusajo kwamba ilikuwa ni more defensive substitution kwa sababu ametoka Lusajo ameingia Bakari Mwamnyeto, na wakati substitution inafanyika bado kulikuwa hakuna goli.
Ameingia Bakari Nondo, yes.
So watu wanasema bana, kama ina maana muda huu angekuwa anahitajika aingie striker kulikoni defender, si ndio?
Ndio.
Yes, lakini mimi Mkongo, mimi nafahamu unaweza ukachezesha strikers 11 kwenye timu na bado mechi ikaisha bila bila.
Yes.
Yaani kuingiza striker haiko inamaanisha kwamba
Timu ndio inaenda kupata goli, ehe.
yes, ndo kwamba ni lazima tufunge goli, si ndio?
Lakini inaweza ikafufua matumaini pia, Wilson.
Lakini no, intention ya mwalimu kwenye ile substitution ilikuwa nini? Si kwangu ambacho nilikuwa nakiona kwamba mwalimu alikuwa anataka assurance ya ulinzi zaidi, kwa sababu katoka Lusajo ameingia Bakari, una assurance ya masenta back watatu, Dickson, Ibra na Bakari Mwamnyeto, si ndio? Hiyo ni wakati timu inatoka, una assurance ya watu watatu ambao wanaweza wakazuia nyuma. Ni tofauti na ukiwa na watu wanne, kama mafubeki wakienda juu, maanake unabaki na watu wawili tu, sio? Maanake unajiexpose, unajiweka wazi zaidi. Lakini kuwa na watu watatu nyuma wakati timu inaenda kusukuma mashambulizi na kutafuta goli, manake umejizatiti zaidi kwenye eneo la kujilinda, si ndio? Lakini hiyo maana yake pia ilikuwa ni kumpa Zimbwe leseni ya kusogea juu zaidi bila kuwaza kitu gani kitatokea nyuma, kwa sababu kuna watu watatu tayari wako pale, sio? Lakini Zimbwe kusogea juu zaidi maanake ilikuwa inamaanisha pia Kibu Denis asogee karibu zaidi na Clement Mzize na Mbwana Samatta. Huo ni wakati ambao timu ilikuwa inapush zaidi juu kwa ajili ya kuscore goli.
Ndio.
So sometimes idea ni kitu kimoja, tafsiri ya wachezaji juu ya idea ya mwalimu, juu ya kile ambacho mwalimu anakitaka kiwanjani ni vitu viwili tofauti. So sometimes wachezaji wasipo tafsiri sahihi ni mapungufu ya mwalimu, substitution zilikuwa za hovyo.
Ya mwalimu.
Labda mimi niongezee kitu kimoja kwamba watu wanalalamika kuhusiana na substitution.
Ndio.
Akili ya mwalimu, hata mimi nilivaa viatu vya mwalimu wakati anafanya substitution ya Mwaikenda. There's a time nadhani Mwaikenda kama aliishiwa hivi.
Yeah.
Yani alishafanya kila kitu, alafu kipindi cha kwanza afu second half ilivyoanza kilikuwa ni kigumu sana kwa upande wake.
Ana
Na alifanya makosa mengi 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 sana, kwa sababu nadhani tenki yake ilikuwa ni sasa imesha, kuna mipira ambayo ilikuwa inakuja lazima inapitiwa na watu wanakuja wanaenda kushambulia, anaanziwa yeye, sio? Lakini alifanya kazi nzuri sana 45 minutes.
Okay.
Lakini kwa nini substitution? Au unasema mwalimu angeweza kalalamika kwamba kwa nini Mudathir? Wengine wanasema Mudathir, kwa nini kaitoka Mudathir kaingia Himid Mao.
Akaingia Himidi.
Siku hizi kwenye football ya kisasa, kwenye modern football, we have kitu kinaitwa GPS.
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 Okay.
This GPS things ni vile umewahi kuona wachezaji wakivua nguo wana vitu fulani kama vimebaki nani?
Vinabaki hivi kama
Catapult vest.
The catapult, catapult is catapult, sio?
kama vicrop top fulani sisi tunaviita. Yes.
Yeah, catapult.
Hizi sababu yake ni moja tu yani. Hizi ni kutambua tenki yako imekwenda kiasi gani, una uwezo gani, unaweza kuendelea. Ndio maana yamebaki kiasi gani.
Mafuta yamebaki kiasi gani kwenye tanki?
Sasa basi wewe unaweza kaona kabisa kwa nini mwalimu kamtoa Wilson Oruma, lakini unasema unamuona huyu Oruma ndio angeendelea kwa, kumbe ile GPS imekwisha tuambia sisi huyu tenki yake imekwisha.
Katumika sana ndani ya uwanja. Yeah. Amechoka. Okay.
Hata Europe ukiangalia mechi nyingi za Ulaya unashangaa mwalimu kwa nini kamtoa? Nini? Kwa sababu ya zile, ukishaangalia sana huyu tenki yake imekwisha. Muda alicheza sana kipindi cha kwanza.
Yeah,
Yeah.
You know Muda is the box to box midfielder.
alicheza sana.
Tenki aliyokuwa ametumia muda ule ilikuwa ni tayari, ilikuwa inahitaji mtu wa kumsaidia, na kuna baadhi ya ngumu, so demanding, na kuna baadhi ya majukumu bado kama sasa na yeye kwake akawa, na kuna kipindi alikuwa pia anatupa mipira na nini, lakini bado ni mmoja kati ya wachezaji ambao we believe in him.
Na mechi ilikuwa so demanding. Yeah.
So inapokuja substitution kwenye mpira wa kisasa, don't think kama mwalimu katengeneza mazingira mengine, ni tayari anasaidiwa na hivi vitu vya kisasa. Bana, huyu tenki yake sasa hivi imeisha, kwa sababu wewe unapocheza ndani tu nani Esther, tunakuona, sio ile nini inasoma, inasoma, unajua huyu sasa hivi yuko hivi.
Ndio. Kimbia inapungua, yes.
Mpira umekuwa ni wa kisasa sana.
Na mkongo mimi kila siku always huwa nasema hakunaga mchambuzi mbaya baada ya mechi.
Sawa.
Hakuna.
Hakunaga?
Hakuna.
Hakunaga mchambuzi mbaya baada ya mechi.
Ila leo mimi nimesema asubuhi kwamba sisi kwa Tanzania hatujui ball. Alafu hususan, nisikie tena, hususan wale ambao tunapata nafasi ya vipaza kukaa nyuma ya vipaza sauti.
Na kuanza kuuzungumzia mpira wenyewe.
I say.
Changamoto kubwa sana. Tumeshuhudia mechi nyingine hapo jana ya kundi letu kwa maana ya kundi H ikipigwa kati ya Ethiopia dhidi ya Guinea. Guinea akitakata akiwa ugenini mabao matatu ambayo ameyafunga yanamfanya sasa kuweza kukaa kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi H, DR Congo akiwa kileleni na akiwa tayari ameshafuzwe kwa ajili ya fainali hizi za AFCON hapo mwakani. Tanzania kwenye nafasi ya tatu na alama 4. Matokeo ya jana ya Guinea, nikianza na Wilson John Oruma, yanatuweka katika nafasi gani katika mechi mbili ambazo tumesalia nazo, moja tukienda Ethiopia, nyingine tukimalizia hapa hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Yanatuweka kwenye mazingira ya kufanya kufa kupona, si ndio? Ni do or die, si ndio?
Odai.
Ni kufa ama kuishi. Bado hatima ya Tanzania kufuzu kwenda AFCON ya Morocco mwakani ipo kwenye mikono yetu sisi wenyewe, si ndio? Yaani, na hili lazima kila Mtanzania alifahamu, kwa sababu unajua zimeshaanza kutoka kauli huko kwamba bwana, shughuli yetu imeishia hapo. Ni baada jana Ethiopia kufungwa na sisi kufungwa, inaonekana kama shughuli yetu imeishia hapo, lakini bado mpira uko kwenye mahakama yetu.
Yeah. Imeisha.
Sisi tunayo nafasi ya kuamua hatima yetu ya kwenda Morocco, si ndio? So hatima hiyo ipo kwenye kushinda mechi zetu mbili ambazo zimesalia. Tukishinda hizi mechi, mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia, si ndio? Na mechi ya pili dhidi ya Guinea hapa Benjamin Mkapa. Hizo mechi tukishinda, sisi hatuna haja ya kuangalia nani amefanya nini kwa sababu ipi. Tunakwenda Morocco, si ndio? So hii ni message ambayo Watanzania wanapaswa kuifahamu, lakini pia wachezaji wanapaswa kufahamu. Hatupaswi kushusha mabega chini, si ndio? Na kuona kwamba imeshashindikana. No, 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 no. Bado hatima ya kufuzu iko kwenye mikono yetu kama tukishinda mechi zetu mbili ambazo zimesalia.
Yeah. Ingawa mazingira yamekuwa magumu sana kwa sababu yanatulazimu Ibrahim Masudi kuweza kushinda, iwe isiwe, lazima tushinde mechi zote mbili ambazo zipo mkononi mwetu.
Now you are talking about pressure.
Yes.
The pressure iko kubwa sana kwa sababu
Yeah.
Kubwa.
kwanza tumekuwa na mazingira magumu kucheza katika kiwanja cha nyumbani katika siku za karibu.
Yeah.
Zamani uwanja wa nyumbani tulikuwa tunaweza, sio?
Kucheza, yes.
Lakini tumewahi kuwa katika mazingira magumu kama hayo tukafuzu AFCON. Remember Uganda.
Yeah.
Tulipiga ngapi? Tatu.
Tatu.
Tatu zilikuwa tatu zile.
Hapa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa ya moto kweli kweli imewaka
2019 hii.
Na tulikuwa tuko kwenye grupu gumu pia.
2019. Yeah.
Na ilikuwa ya moto kikweli, tukafuzu kwenye mazingira namna hiyo.
Yeah.
Ndio.
So either tutapata goli moja kwenye mechi zote, moja, goli moja tu, goli moja tayari sisi
We qualify.
Tukawa salama.
tumefuzu. We don't, yani sisi hatutakiwi kuangalia nyuma. Sasa hivi kupiga mahesabu sio ya nini, hapana. Mimi bado nina neno langu moja tu kwamba timu ya taifa ya Tanzania ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wao wanapaswa kujua kwamba tunahitaji kwenda AFCON kwa mara ya 4. Si 4?
Sahihi. Ikiwa tunajiandaa kwa ajili ya AFCON ambayo
Yeah.
Yeah, tunacheza CHAN tarehe 25, if I'm not mistaken, 24 25 tuna mechi ya CHAN dhidi ya Sudan.
tutahosti. Ndio.
99% ya wachezaji ambao wametumika katika mechi hii ndio watacheza CHAN. Ni kwa sababu wote wanacheza ndani, ukimwacha kapteni Samatta labda na aloingia nani Himidi, sio?
Ya Mbwana Samatta, sahihi.
Then tarehe mosi tunacheza away na Ethiopia Novemba 11.
Ethiopia. Novemba 11.
Novemba 1,
11.
11.
11.
Yeah.
Yes.
We have Yani still have nafasi ya kuweza kufuzu. Kwa nini nimesema hii ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ni muda mwafaka. Mama si ana tupa support kwenye kila kitu, kwenye kila kitu.
Ndio. Mama ananunua tiketi.
So we need support. Yani support. Sasa tukubaliane kwamba hii timu ni ya kwetu.
Sawa.
Tutakwenda, hili ni tukio la nchi. Tunatakiwa kwenda AFCON.
Sawa Ibrahim Masudi.